Kati ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ilikuwa ni play-off ya kutaka kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakutana na mashabiki, wana mengi ya kuzungumza, tuwasikia. Mambo vipi bro?
Safi safi.
Uko mzima?
Niko poa.
Kinyonge sana.
Kweli mwanangu.
Shida nini?
Yaani kiukweli bwana, timu yangu inaniangusha. Kiukweli ukiangalia kama mashabiki wahamasishaji wetu, viongozi wetu wanatuhamasisha, mashabiki tunaitikia. Ila shida inapokuja wachezaji hawajitumi. Kiukweli yani. Kocha unaweza ukamlaumu, usimlaumu sana kutokana na nini? Wachezaji wote waliosajiliwa anawapa nafasi, lakini wanachokicheza mnakiona. Angalia kama Aziz Ki ni mtu ambaye tumemsajili kwa gharama kubwa na ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye timu yetu. Lakini angalia anachokifanya. Angalia wachezaji wote wanachokifanya. Utamlaumu kocha? Hapa hata tukiletewa Guardiola au tukaletewa nani Mourinho kwa timu yetu hii kuna kazi kubwa.
Wachezaji ndio wanaoangusha.
Wachezaji wanatuangusha.
Mambo vipi?
Poa, mimi mzima kabisa.
Mzima? Pole. Au wewe ni hongera?
Mimi bwana ni mtu pekee ambaye ni mtazamaji katika hawa mabwana. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kama wanaweza kutengeneza unbeaten 41 kwenye ligi, basi hizi mechi wao wafanye tu biashara. Wauze wapate hela, watafute wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia. Alafu wajipange. Kama wanaweza, kama hawashindi kufuzu, basi wauze hizi mechi wapate wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia wao mwakani kufanya vizuri katika mashindano. Mimi nataka tu niwashauri hapo. Kama mtashindwa kufuzu, hakikisheni mnauza hizi mechi ili mpate wachezaji ambao watawapelekea muweze kufuzu hizi mechi.
Mchezaji mbaya ni nani? Mchezaji mbaya ni nani unavyoona pale?
I'm done.
Ina maana waliosajiliwa sio wachezaji wazuri?
Unajua quality ya mchezaji mzuri na anakupeleka katika sehemu nzuri. Ukiwa upati matokeo mazuri, we always umekuwa umepata tu matokeo mabaya, hivyo ni hivyo.
Sio kwamba Young Africans amekutana na timu ambayo na yenyewe ni kubwa pia.
Wala mimi sitaki kusema hivyo. Mimi sitaki kusema hivyo kutokana
Kilichoangusha Young Africans leo ni nini?
na plans. Mimi naweza nikasema hivyo ni plans. Ukishindwa kufungwa ni hivyo. Hakuna cha kocha, hakuna cha kocha. Always believe, hakuna cha kocha, hakuna cha kocha. Kama ungeweza ungeandika maombi, kuna kozi zinafundishwa hivyo. Unaona? All in all, ukishindwa kucheza tafuta alternative nyingine ya kufanya na utaweza. Sijui unanielewa? Ukishindwa kulima fuga. Sijui unanielewa? Ukishindwa kufuga lima, unaona? Fanya hivyo. Ukishindwa kushinda uza, nunua wachezaji wengine.
Sio mazuri. Hakuna shabiki wa Yanga hata mmoja atakayemuoji akakwambia kitu sahihi. Matokeo ya leo sio mazuri. Sawa, tukiwa kama mashabiki sisi ndio tunaumia.
Wapi mmekwama?
Sawa. Sehemu tulipokwama iko hivi kwamba kocha kama kocha hana maamuzi. Unapoona timu imezidiwa inabidi utumie maamuzi wewe kama baba. Wote wanakuangalia wewe kuanzia wachezaji mpaka mashabiki. Wewe ndo mtu wa mwisho. Fanya maamuzi sahihi. Unafanyaje maamuzi sahihi? Sawa.
Kitu gani ambacho kocha kashindwa kuamua wapi?
Ameshindwa kuamua. Kwa sababu kwa mfano Morrison alikuwa muda mrefu tayari keshachoka. Alistahili kutoka muda mrefu tu.
Na amefanya hivyo.
Alafu kafanya dakika za mwisho.
Au amefanya kwa kuchelewa?
Yaani anafanya
Niambie, amefanya lakini kwa kuchelewa.
yani amefanya ile kwa tayari timu ishazidiwa. Wachezaji yani iko hivi, Morrison kachoka. Toa Morrison unatia Faridi. Unaona? Huyu kachoka kabla mwingine hajachoka. Sawa, kachoka mmoja umeacha, wametoka watano unatoa wawili. Hiyo inakuwa sawa sawa na hamna.
Muda mwingine hata Nabi tutamlaumu, wachezaji wale wamerelax, hawapambani. Wale tumewasajili kwa ajili ya kuitumikia Yanga.
Lakini Nabi yuko sawa.
Nabi kwangu mimi kaja Yanga katupa ubingwa. Wala wachezaji wa Yanga Afrika hawajitumi, wana relax ndani ya uwanja, hawapambani.
Dada, sikia.
Wamsingiziaje Nabi wala?
Tatizo Soni. Nabi kashapewa nafasi nyingi. Unaelewa? Mechi ngapi hiyo? Mechi
Lakini ameenda unbeaten in mechi 44, hajafungwa kwenye ligi na amewapa ubingwa wa ligi kuu.
Sawa sawa. Simba yuko nafasi ngapi kwenye linki za CAF?
Ya pili.
Linki za CAF, ubora wa CAF, Simba yuko nafasi ngapi? Alafu sisi tuko nafasi ngapi? Sisi tuko 70 na kitu.
Yes. Simba ameenda mara nyingi CAF Champions na amefika kwenye hatua ya robo finali.
Si ndio kafanya vizuri?
Ana uzoefu.
Sikafanya vizuri. Na sasa sisi tunakwama wapi? Mara ya kwanza tumempa nafasi, Nabi kashindwa. Mara ya pili kashindwa. Unaona? Tumfanyeje? Atuachie.
Unadhani kocha gani akija kwenu atakuwa mzuri?
Tumtaki Nabi aondoke.
Nani kocha gani mnaona akija kwenu anaweza kuwafikisha kwenye hatua?
Hata bora hata Pitso Mosimane aje pale. Sisi tunaweza tukafurahi washabiki. Sisi tunaumia dada.
Pole.
Tunaumia.
Tunamtaka Ibenge. Hamna chochote, aondoke tu.
Nabi aondoke.
Pole sana.
Nabi tumemchoka, aondoke.
Unasikia dada? Dada, sikiza mwandishi wa habari, kuna vitu ngoja kwanza, ngoja.
Nabi tumemchoka.
Ngoja kwanza dada nikwambie. Kuna kitu tunaweza tukamlaumu kocha. Sawa? Kuna kitu tunaweza tukamlaumu nani kocha? Tumemwacha Yacouba Songne ana matatizo gani?
Yacouba anaumwa, ni injury.
Ana ile maana nini?
Ana injury.
Kambole.
Ipo mzima.
Tuliambiwa na injury.
Si kweli.
Asi kweli mzima.
Tuisila anatusaidia nini sisi? Morrison anatusaidia nini sisi?
Hatumtaki.
Kwa hiyo mnataka Yacouba Songne arudi.
Arudi ndio.
Waturudishe wale watu wapambanaji, sio akina wale.
Sio wale wana.
Yacouba Songne ametupambania sisi wakati tunatembeza bakuli.
Kweli.
Saizi Yanga nzuri anacheza nani Yacouba Songne. Kambole ametoka hapa ameenda Uganda, mbona anafunga? Timu gani inachukuaga mtu yuko injury? Kwani viongozi wanazingua nao.
Hakuna.
Kwa hiyo Yacouba Songne dirisha dogo anatakiwa arudi kwenye.
Yaani sio dirisha dogo, ikiwezekana leo.
Akija leo.
Waliokuja kwa mkopo waondoke, watuachie timu yetu.
Aondoke. Atacha timu yetu sisi.
Umeelewa?
Atacha timu yetu.
Tuisila amekuja kwa mkopo aondoke, atuachie timu yetu.
Aondoke.
Mbona ana relax sana?
Aondoke. Hatuelewi.
Yaani tunasajili alafu mnamtoa mtu kwa mkopo, mnaturudishia wale wa nini?
Asante.
Kwa nini hatutaki?
Hatuwataki.